Unasikia saa leo bana Mike Makarina amechambua chambuaje Gachagua, lakini kabla tufike hapo, Ubazenga ati anasema corruption haiko kwa gava, ati corruption iko kwa machuo. Ile design yenyewe mnalipanga fees, then some mkishalipa fees mnaanza kusikia oh, kujeni mlipie wanafunzi sijui games hiyo ni 600, hiyo mtalipa cash, kujeni mlipie wanafunzi tuition sijui ni 3,000 sijui ni nini. So Mike anasema that watu wa EACC inafaa waache kushughulika na watu wenye wanafanya hizi ma corruption ndogo ndogo kama makarau hizi kuchukua machwani chwani, waingie saa kwa machuo mahali huko ndio penye ma corruption zimeshika. Lakini sasa wachani hiyo story yote, sio important. Unasikia sasa Mike anasemaje ati Gachagua ni mtu mmoja mwenye ni very very useless. Juu kitu ya kwanza ati mbona Gachagua akona kesi bado kwa koti, so kulingana na Mike yeye anadhani ati oh, okay, ama sijui yeye anairadaje ya, like yeye anachukulia ati ni kama Gachagua akona hii kesi ati ndio ajaribu kurudi kwa serikali, while Gachagua yeye kulingana na ile kitu yenye watu wanachiki kama akona hiyo kesi ni ndio, yani hiyo mambo ya impeachment ikitolewe like ikiwa anaweza run hata hiyo 2027 like wasimfungie nje ya game ikiwe haizi ya quarantine. Juu anasema that Gachagua pia ndiye akuwe tena ni mtu useless. Point ya pili anakuja anasema ati mtu mwenye haezi run akienda place yoyote anafungua chama ya kazi gani? Like chama ni ya nini? Ni kama mtu tu ako na gari like haina kichwa. Ushaenda mahali ukapata malori vile ziko ngazi zimeng'oleangwa kichwa before sasa ikuje connectiwe, ama train kitu kama hiyo like haina kichwa. So Gachagua ako na bus like hata watu wanamfuata aelewi ni watu, aelewi hata ni watu wenye wanajaribu kukua ati wanataka kwenda wapi ama vitu kama hizo. Then anasema ati hapa hivi kwa mlima kama kuna mtu mwenye anaweza fungua chama na watu wasikize ile vizuri na bila mambo mingi, inaweza kuwa ni Kindiki tu peke yake. Juu Kindiki peke yake ndio DP na yeye ndio mwenye anaweza sikizwa juu sasa yeye ndio mwenye ako kwa in a position of power. So mtu akiwa kwa kiti anakuanga a symbol of unity. So anasema that Kindiki ndio mwenye saizi ndio kuzoza. Then sasa hujasikianga aje Gachagua sasa kwa hii lecture, Gachagua amepigwa lecture akaekwa kando, gavana wa Nyeri akaendewa, Mutahi Kahiga yeye pia akapigwa lecture. Na Mike bana uko na mbaya mbaya. Sijui umesema aje kuhusu meno za Mutahi Kahiga, but achani hiyo part sio important. Sasa unasikia aje kuna time yenye Kindiki alikuanga huko hivyo Nyeri last week, alafu akwambianga Mutahi Kahiga. Then sasa Mutahi Kahiga akakuja kwa Mike kwa Kamenje akabonda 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 kwa zile za hey, rada wewe ni nini mbaya ulivunja protocol. Sasa ni Kindiki anaambiwa mbona ulivunja protocol bana, na wewe ukikuja area yangu na phone chapi huko huku hivi ndio mimi nikuje. Sasa mimi nimechill tu kwa ofisi, sijui rada, sijui nikuje, sijui nisikuje. Like na the reason tuko na devolution ndio hii gava ya national ishikane na hii yangu ndio mambo ikuwe fit. Sasa wewe mbona unakuja bila kuniambia? Sasa unasikia Makarina anaambia Mutahi Kahiga ati yeye anafaa atulie, like yeye hata hajafika place yoyote yenye anaweza kuwa ati yeye ni mtu mwenye anaweza akapiga ati Kindiki lecture. Makarina rada. Asa bana umeamua kuwazungushanisha hivi. Na nikuuliza wewe Makarina, ukisema uko kwa chama na chama yako ni UDA, UDA ni chama gani mzee? Big up, big up, big up mzee.